Bingwa, bingwa, bingwa.
Bingwa Season 2, Day 11. Day 11.
Anko Ziggy wa Mazigi Ziggy.
Amilado.
Ni aje bro?
Shwari bro.
Mi na wewe tumeongea walau kidogo na ni mtu ambaye nakuona uko na vision kubwa haswa kwenye career yako. So kwenye career yoyote nafikiri kuna kuwaga kuna changamoto ambazo inafika time mtu unatamani hata kuacha kabisa.
Yeah.
Mi ningependa kufahamu ni wakati gani ambao Anko Ziggy alikuwa hata ule uanko wenyewe anaona kabisa see mi natubu hapa, na nini ambacho ulikifanya kutoka huko ambapo kwenye fikra pengine kuacha kabisa hiyo career ambayo uko nayo na mpaka sasa hivi tutakuona hapa, alafu nitakuwa na swali la pili.
Okay. Moja ya vitu ambavyo vinakatisha tamaa, unajua unapokuwa unafanya hizi kazi zetu tofauti tofauti, labda unaimba, unaigiza, unapoanza kujipata, yani mikuki huwa ni mingi sana. Huyu atasema hivi, huyu atafanya figisu hii. Kupitia pia uaminifu wangu mimi nimedhulumiwa sana kwenye kazi. Kwa hiyo unajikuta umefanya kazi kubwa, labda mtu ameuza milioni 16, wewe unaambulia labda 15,000. Kwa hiyo sometimes unafika ile inakatisha tamaa. Ila ukiangalia nyuma, mimi na familia, afu mimi nimechagua sanaa na bado naidai. Kwa hiyo unabidi tu uendelee. Lakini kingine maneno, unajua. Nilishawahi kumbuka story moja hivi. Kipindi hicho bado mimi ni underdog. Yaani sipo katika kwamba huyu ni star au icon unaweza kumsimamisha sehemu. Nilikuwa on set naigiza na sitomtaja msanii wa kike. Unajua unapoanza kitu huwezi kukimaster. Alafu mimi nimeshtukizwa tu, nilienda kutembea hiyo sehemu. Nilipofika pale ile standby action. Ameongea dada pa, ilipofika sehemu yangu ile mistari ikaruka. Yule dada alisema, "Ona mnatuletea wasanii gani hawa? Sijui mmemwokota wapi huko," unajua zile. Kwa aliongea vitu fulani hivi akasema apigwe shoti zake yeye aondoke kwa sababu kesho kuna Simba na Yanga anawahi. Kwa ile ilinipain, afu nikasema kama vipi nipige chini hivi vitu. Ila niliongea na mtu akaniambia vuta socks. Una kitu ndani yako. Kwa hiyo that's why mpaka leo nipo kwenye game zaidi ya miaka 10.
Movie ambayo unaikumbuka ambayo ndo ikakufanya, kwa sababu mimi nilikuona muda mrefu kidogo kipindi hicho bado bwana mdogo mimi, hata wewe pia unaonekana kama Mwarabu hivi, white manywele.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Movie ambayo unaikumbuka wewe ndo ambayo ilikutambulisha maybe hata mimi nikakujua inaitwaje?
I think ni kuna tamthilia nilicheza ilikuwa 2016 inaitwa Dhamira, ITV pale. Kipindi hicho nilikuwa naachia afro. Character nilocheza mle nilikuwa drug dealer. Alafu kwa kipindi kile serikali ilikuwa inapiga vita sana, afu dawa za kulevya ilikuwa zipo sana katika jamii yetu, mateja wengi. Kwa hiyo ile character kidogo nilicheza vizuri sana. Na simkumbuki kiongozi wa BASATA kama sikosei, aliwahi kututembelea na alinipongeza pia. Kwa hiyo nadhani hiyo nilikuwa naitwa Jemedari Shebe humo ndani.
Mchongo utanipa ule tuliokuwa tumeongea? Ule mchongo tuliokuwa tumeongea utanipa?
Wa stories na nini? Ya, tutafanya voice over pia, una sauti nzuri kuliko mimi.
Haya. Asante anko, nimepata ajira.
Shukrani.
Ni aje yako?
Niamkie bwana. Babu wangu.
Shikamoo uncle.
Ah, ba vipi? Suli boy.
Fresh. Unajua kwenye sanaa kuna kuwaga na faida na hasara.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, ni tukio gani ambalo lilikufurahisha mpaka leo ambalo huwezi kulisahau?
Kwenye tasnia yangu.
Tasnia ya sanaa.
Niliwahi kufanya tangazo la mtandao fulani, sitautaja jina. Mtonyo ulitoka bila kona kona, alafu ndo ikawa njia yangu ya kupita kuwa star 2015. Kwa mpaka leo wasisahau. Hata nikipita pale Mlimani City huwa sisiti kwenda kuwasalimia pale kwa sababu nina historia nao nzuri.
Juzi Sule alifanya Hot City.
Yeah.
Akasema umempiga.
Yeah.
Kwa nini ulimpiga?
Kwanza kabisa nakanusha hiyo. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kumpiga mtu. Ukiniangalia hata mwili wangu sio wa mazoezi. Hata mimi nilishtuka kama ulivyoshtuka wewe, kwa sababu nje ya hapa wewe unanifahamu.
Ndio. Kweli.
Yeah. Kwa hiyo mbele ya watazamaji najua ilileta picha mbaya kule nje kwenye career yangu. Suli sikumpiga na siwezi kumpiga mtu yoyote humu. Sema kuna muda inabidi tuchangamshane tu. Pale mdogo anapokosa adabu unamwambia nitakushona, lakini huwezi kumshona, si unajua? Yeah. Lakini yeah.
Kwa hiyo ulimchangamsha, haukumpiga.
Hapana, sijampiga.
Ulimchangamsha.
Sijamchangamsha pia, ila sijampiga in short. Yeah. Kwa sababu kusoma na kuandika najua, na katika zile sheria 50 za Bingwa hiyo sheria ipo.
Namba 6.
Yeah, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Pia maokoto nayataka.
Siwezi nikasema nimekufahamu muda mrefu sana. Naweza nikasema nimekufahamu kwa muda mfupi, lakini kuna kitu ambacho nilitaka nijue kutoka kwako. Ziggy, wewe ni mtu ambaye unakasirika haraka. Alafu mtu akikukosea unapenda kulalamika. Unahisi kwenye kulalamika ndo kutoa kitu rohoni, na inakuchukua muda gani kusahau kama umekosea?
Katika maisha kuna vitu vitatu. Kuna kumfahamu mtu, kuna kumjua, alafu kuna kumuelewa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hapa wengi tunafahamiana na tunajuana, ila hakuna anayemuelewa mwenzie. Sijui mmenielewa point yangu. Kumuelewa mtu huwa ni ngumu sana. Mimi ni Mr. Black and White, niko hivi. Sipendi kukaa na vitu moyoni. Hata sasa hivi ukiniuliza hapa nani kakuudhi, nitakwambia hamna. Kwa sababu pale pale ambapo ananiudhi mtu huwa namwambia pale pale. Sasa kuna mwingine anaweza akatafsiri nalalamika, lakini ili kitu niwe yani nibaki kuwa good, inabidi kile kitu nikitoe. Mfano Suli ni mfano wa watu ambaye hajanikwaza yeye, ila kauli yake ndio ilinikwaza. Kwa sababu career yangu nimeitafuta muda mrefu. Unaposema kwenye TV kwamba nimekupiga, maana yake mimi nakuwa mandonga. Sasa pale pale nilimfuata Suli, nikamuuliza, mdogo wangu, kama ningekuwa nimelewa hiyo siku ningesema nimelewa, sikumbuki. Ilikuwaje? Tuliongea mimi na Suli, hata Bingwa nadhani anayo clip yetu. Suli aliongea, wewe anko, mimi nakutania na nini na nini hivyo. Lakini sasa mtu mwingine anatafsiri kwamba mimi nakasirika. Kingine humu hatujui kucheza na alama za nyakati. Muda ambao mtu hahitaji masiara, wewe unaleta masiara. Kwa of course mimi siigizi humu. This is me. Yaani unapokuja hivi, yani pale pale tunamalizana bana, hiki sijapenda. Kwa hiyo kwa sababu kama alivyosema Smash, humu kuna viumbea umbea fulani hivi. Unakuta nimeshaisikia hiyo pia kwamba Uncle Ziggy anakasirika, sijui anafanyaje. Yaani mimi pa kukasirika nakasirika kwa sababu hii ni life. Tunafanya reality show. Be real. That's why I'm real. Sasa tofauti na hapo ndo unakuta mtu ananidefine tofauti. Lakini mimi ni good person kabisa.
Ningependa kufahamu hadi sasa hivi umecheza movie ngapi, na swali lingine, unahisi ni kwa nini Suli aliamua kuseti katika mchongo kwamba umempiga mbele ya Watanzania?
Okay. Mpaka sasa hivi kuanzia 2012 nimecheza movies zisizopungua 15. Tamthilia kubwa zaidi ya kama 4, zipo 4 ya. Tukirudi kwa mjomba wangu Suli, Suli ni mdogo, ukimwangalia alivyo, mdogo sana. Alafu mimi ni mkubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine inaweza ikawa ni anatafuta huruma kwa watu, alafu mimi unajua ni star. Kwa hiyo lazima pia atumie hiyo. Umeelewa? I'm a star but not famous. Kwa hiyo anaweza kaitumia ile ikienda kule kidogo ikam. Yeah.
Shikamoo anko.
Marahaba diva.
Ni Mwanamke aina gani yani unavutiwa naye? Yani mpaka umesema watoto wawili, ni vigezo gani unaangalia kwa mwanamke mpaka umuoe?
Yeah. Kigezo cha kwanza kwa mwanamke, mimi sina machaguzi mengi sana. Mimi nipo yani kwanza awe na imani ya Mungu, awe anamwamini Mwenyezi Mungu cha kwanza kabisa, awe na hofu. Kingine awe smart hapa. Awe ana kichwani, awe kidogo smart sana. Sababu mimi pia kuishi na mimi ni ngumu sana. Kwa asipokuwa smart inakuwa ngumu pia kuishi na mimi. Lakini kingine kwenye muonekano, mimi napenda mwanamke natural. Kama ni mweupe awe mweupe, kama ni black beauty awe hivyo, kama mweusi awe mweusi. Lakini sipendi mwanamke mwenye umbo kubwa, yani mwenye maumbo fulani, yale maumbo makubwa, maumbo fulani hivi. Yeah, sivutiwi nayo sana binafsi. Yeah. Napenda mwanamke fulani ambaye hata ikitokea vita nambeba mgongoni nakimbia naye.
Kufa.
Ziggy Wakimataifa.
Uncle Max.
Unakuwaje mama?
Shwari kaka.
Okay, unaitwa Ziggy Wakimataifa.
Naam.
Sasa hivi umesema una miaka 34.
Yeah.
Kwa ninachokijua,
Yeah.
Kanumba kilichomfanya mpaka awe Kanumba kwa sababu alisubutu kufanya movie za peke yake.
Yeah.
Wewe una miaka 34.
Yeah.
Mpaka sasa hivi najua una shoot movie za watu. Katika career yako hauoni kama kuna kitu unakikosa kwenye mwendelezo wako wa tasnia yako, kwa sababu bado unafanya movie za watu, then numbers zinaenda, then still hujapata zile goals. Alafu ukija kwenye jina lako ni Ziggy Wakimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo ule utaifa hatuwezi kupata kwa sababu bado unafanya movie za watu na still huko age inazidi kwenda. Kwa hiyo katika mipango yako hili umelipangaje?
Kwenye filamu za watu kweli nimecheza filamu za watu nyingi kama hizo 10, sio za kwangu. Lakini nikuongezee tu, huenda ukawa sio shabiki yangu au hufuatilii. Nina series yangu inaitwa Plan B. Inaruka YouTube na inafanya vizuri na niliizindua rasmi ilikuwa 2021. Hata ukiicheki na namba. Lengo sasa twende kimataifa zaidi, Ziggy Wakimataifa. That's why nikaweka YouTube kwa sababu kuna TV station hata hapa Tanzania ukienda tu hata Katari hazionekani pale. Kwa hiyo nilifanya hicho ulichokuwa unataka kunishauri, nilishakianzisha. Kwa hiyo nilifanya kama episode kama 12. Lakini baada ya hapo nilipata ajali, kwa hiyo nilistop kidogo.
Lakini bado una mipango.
Mipango ipo na kwa uwezo wa Mungu kama nitakuwa ndani ya Bingwa na nikamaliza vizuri mashindano tutaiendeleza. Lakini pia mashabiki zangu najua wamenimiss sana, maana 2022 sijaachia kazi mpya zaidi ya video ya wimbo ya mtu pia. Kwa hiyo nitaachia.
Okay, hapo hapo. Unahisi Bingwa itakuongezea kitu gani kwenye tasnia yako ya filamu?
Bingwa ni fursa. Focus yangu ya kwanza mimi kuja Bingwa kwa lugha ya Kiswahili nimekuja kujiuza. In English ni kama kufanyaje? Saidia Spider. Yes, to sell myself. Focus ya kwanza sio kuchukua gari, au focus ya kwanza sio kuwa mshindi wa kwanza. Focus yangu ya kwanza mimi ni mimi watu yani wakitajiwa Ziggy Wakimataifa wanajua yule mwamba fulani yule alikuwa kwenye Bingwa pale. TV3 kupitia Star Times inaonekana Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia, Congo. Kwa hiyo cha kwanza ninachokitafuta, yani hizo nchi zote ambazo mimi nimezitaja, nataka nichukue mashabiki wangu. Afu nitakapoambia nimeachia kazi mpya, nadhani balaa utaliona hapa. Kwa hiyo hivyo, Bingwa kwangu ni fursa cha kwanza, na pia kujitangaza mimi.
Sawa sawa, hapo hapo. Samahani nimekuongeza.
Naam.
Hilo la mwisho.
Ni kweli unapenda uongozi?
Binafsi mimi napenda uongozi kwa sababu mimi ni jasiri, nina misimamo, alafu nina maamuzi magumu. Yaani kwa mfano Bingwa akinipa uongozi akaniambia fanya hiki, Max wewe ni mshikaji wangu, nitakwambia Max kadeki choo na utadeki. Kwa hiyo napenda uongozi kwa sababu pia somo la uongozi kidogo nalifahamu. Yeah. Shwari, shwari.
Mimi nataka kuuliza kwamba uligundua vipi kwamba una kipaji cha kuigiza na nani alikuwa mtu wa kwanza kukusupport na alikusupport kwa aina gani?
Kama nilivyosema mimi nimeanza kuigiza nikiwa primary. Mimi nilikuwa monitor wa darasani. Kuna somo linaitwa study za kazi. Mwalimu wa hili somo alikuwa kidogo mtoro. Hawezi kuja mara kwa mara, alikuwa ana tatizo la kiafya. Kwa hiyo opportunity ambayo nilikuwa naitumia, mimi ni kiongozi mle. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia vitu viwili: walale kwenye madawati au wakae kimya. Kama kuna mtu atasimulia hadithi, afu kama kuna mtu tutatunga igizo tutafanya. Kwa hiyo ilianzia pale pale tu. Alafu pia mimi napenda, unajua napenda kuangalia movie, nilikuwa napenda kuangalia zile movie. Yeah, kwa hiyo ilianzia hapo. Na baadaye nilipomaliza nikasogea sogea kimasomo. Aliyenifanya nini, unajua ile sasa fanya rasmi. Niliangalia movie moja inaitwa Lerato, ambaye muhusika wa ile movie alikuwa anaitwa Singo Mtambalike, sijui kama unamfahamu. Sasa hivi ni diwani wa Mbweni huko. Ni mwigizaji mkubwa sana, legend. Kwa hiyo kile alichokuwa nakifanya mle, mimi napenda sana kuandika andika nikiwa nyumbani. Yaani naweza nikaonana na wewe kuna neno fulani ukalisema, utalinoti. Kwa hiyo ile movie ukiangalia, anapenda sana kuchora chora, kuandika ile misemo anabandika. Hiyo movie amecheza na Wema Sepetu na JB kama sikosei. Kwa hiyo pale ndio iliponipa nguvu, kumbe naweza nikafanya kitu.
Zigizaga, inakuwaje baba?
Baba, niko poa baba.
Nadhani unajua kama nakujua na unajua kama nakujua.
Yeah.
Sitaki uniongopee, niambie ukweli.
Yeah.
Sawa? Haimaanishi ukweli ukiuongea utakuwa.
Yeah.
Mimi nataka kujua katika wasichana waliokuwepo humu ndani 12, kama ikitokea mmoja ikatokea namna gani vipi, unavutiwa na msichana gani?
Yeah.
Usinidanganye kwa sababu unajua nakujua. Unavutiwa na msichana gani katika hao 12 waliokuwa humu ndani?
Wasichana wote walioko humu ndani ni wazuri sana.
Unavutiwa na yupi mmoja tu?
Nisikilize sasa na kujibu. Wasichana wote humu ni wazuri sana. Lakini target yangu sijaiweka hivyo. Yaani kwamba nivutiwe na nani? Kwa sababu mimi nimekwambia nina girlfriend ambaye hata sasa hivi ananitazama hapa. Umeelewa? Kwa hiyo target yangu ya kwanza kukuwa na drama humu ndani, sio lazima uwe na girlfriend au na boyfriend. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo mimi wote wananivutia kwa sababu wote ni wasichana ambao wamekamilika, wote ni wazuri. Chochote ambacho nikikihitaji kwao nakipata. Ila akili yangu sijaifocus huko.
Sijamaanisha kwenye mahusiano, wewe umeenda moja kwa moja kwenye mahusiano. Anakuvutia kitabia, muonekano, anamfanyia, sijamaanisha wewe umeenda kwenye mahusiano.
Okay.
Maana unajua una mahusiano, ndio maana nikakwambiaje, niambie anayekuvutia katika hawa 12. Yaani hata ukipewa nafasi bana, kaa naye muda mrefu, unaweza kukaa naye ukapiga naye story, ukamuomba ushauri.
Msichana ambaye ananivutia, ambaye naweza nikakaa naye na ananishauri, hata nilipoingia Kutikavu nilipata nafasi ya kukaa naye kwa muda mfupi, Sophie. Mi Sophie naweza kukaa naye popote. Sophie naweza nikakaa naye popote na naweza nikalala naye na nisiwe na fikra tofauti kwa sababu tayari na muaccept. Yeah.
Tayari.
Mimi nimemaliza nitakaje nilipokuja.
Hey Mr. Ziggy.
Shangazi.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh. By the way, mimi nimekujua 2017 mpaka hata sijawahi yani kujaribu ya mambo ya entertainment. Tangu 2017 kana kufuatilia, kufuatilia Instagram. Swali langu, mi kama shabiki yako, sababu mimi nilikuwa nakufahamu muda mrefu.
Swali langu ni kwamba je, una mpango gani baada ya Bingwa? Yaani una kitu gani ambacho utakifanya na sisi tukafurahi zaidi?
Sijakuelewa swali lako shangazi. Hapo mwisho hapo.
Okay, anyways, una malengo gani na sisi mashabiki zako? Wewe si msanii unaigiza.
Okay. Nimeshakuelewa shangazi.
Yeah. Una malengo gani?
Kama ulikuwa unanisikiliza kwa makini mwanzo, nimesema nikitoka humu, kwa sababu Bingwa ni fursa, tayari nachukua mashabiki wapya kabisa huko nje. Mpaka sasa hivi mimi wananidai kazi mpya. Kwa hiyo nitaendeleza series yangu ya Plan B ambayo iko YouTube, lakini pia nitaanzisha kitu kingine kipya kwa sababu humu pia kuna waigizaji, kwa hiyo tutashirikiana na tutafanya. Max ni mwigizaji, Sabrina na wengine, Suli pia anapenda kuigiza, kaniambia, kwa hiyo tutafanya. Kwa hiyo wategemee kazi mpya tu, ni mawe juu ya mawe.
Okay. Niko naomba kuuliza swali lingine la kidokezo. Kwa nini hupendi kujihusisha na mahusiano? Kwa sababu hapa sisi ni wazuri. Kwa tunakusha, yani au so gentle. Ina wasiwasi vipi?
Kazi ipo.
Yaani tusikilizane kidogo. Unajua ndio maana nikasema kila mtu ana focus zake. Umeelewa? Kila mtu anakuwa na focus kwamba anataka kitu hiki, anataka kitu hiki. Kingine mimi nina, cha kwanza kabisa mimi nina wivu. Mimi nina wivu sana. Alafu najua kupenda. Kwa hiyo sipendi mtu achezee moyo wangu. Alafu mnaona bado wengi mnachezeana hisia. Kwa hiyo sitaki kujiingiza huko, alafu mimi nikiwa
Sure. Hapo umeongea.
kama anko wenu, inabidi tu muendelee kuniheshimu kama anko, nikiendelea kusolve drama zenu ili msipigane, bwana Bingwa kakasirika, kutoa ushauri na nini. Lakini ukisema sio kwamba eti mimi kutokuwa na mahusiano nime left, mimi sija left.
Safi.
Yeah, mimi ni gentleman.
And
Yeah.
safi, nimependa pia ulivyosema kuna watu kweli, baadhi ya watu wanakuja kujaribisha watu, kutesti watu, kumwangalia mtu ukoje, yani kutoboa toboa moyo wa mtu, by the way kitu kipendi. Kingine nilikuwa nataka niulize. Sijamaliza bado. Kingine, yani unataka tuweje? Hapa tuko 24, unataka ni tuishije nili? Yani tuishije ili yani unavutiwa na tabia gani?
Cha kwanza inatakiwa tuwe na maadili, tuheshimiane mkubwa kwa mdogo. Asiyependa utani usimtanie. Alafu ile vigenge vigenge vile vipungue. This is the game. Haya ni mashindano mjue. Tukipunguza vile vigenge, yani wewe simama wewe kama wewe. Mimi humu ndani sina timu. Nimesimama mimi, nikitoka nimetoka mimi kama mimi, nikibaki nimebaki mimi kama mimi. Tupunguze vigenge, kusemana ile mwanaume sio anaenda anafanya hiki, sio mwanamke anafanya hiki, yani ile kuzungusha maneno, Max kasema hivi, mara sijui. Nimeona pia hata kuna kile nikitokeza tu hata sebleni wanamtumia sana watu Suli kuna dhihaki humu ndani. Kwa hiyo tuheshimiane mkubwa na mdogo, kwa sababu sisi tunatazamwa na jamii tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, na watu wanatutazama. Kwa hiyo tukiishi kitoto, hata shindano lenyewe litakuwa la kitoto. Lakini humu inatakiwa tutengeneze mabalozi. Humu inatakiwa tutengeneze, atokee mama bora, atokee baba bora, watokee brothers ambao ni bora. Kwamba da, mimi natamani, unajua hata nje kule mtu anasema da, mimi natamani kuwa kama yule Amirado yule. Tuwe role models wazuri. Lakini tukiendelea ile hivi tunavyoenda, tutachukiana tu. Hatutofikia malengo. Unaweza ukashangaa umekaa miezi miwili, base ikawa tofauti na ile toka wiki moja. Ni kwa sababu ya nidhamu. Chochote kwenye maisha bila nidhamu hauwezi kutoboa. Chochote kile unachokifanya. Asante.
Uncle Ziggy.
Amelewa. Loja roja, line line.
Rojo rojo. Mimi swali langu ni moja tu kwako.
Naam.
Tokea yani umeanza kujitambua mpaka sasa hivi, yani kitu gani ulikifanya ukakijutia mpaka leo umefika miaka 34 unasema da, hichi kitu yani sitathubutu tena kukifanya kwenye maisha yangu?
Wewe, yes.
Kabila langu mimi ni Msukuma. Mimi nimezaliwa na lugha ambayo nilikuwa nasikia tunaongea ni Kisukuma. Yaani mimi Kisukuma nakijua sana. Mimi naweza hata bingwa akinipa adhabu kuanzia asubuhi mpaka jioni naongea Kisukuma naweza. Kwa hiyo mimi ni Msukuma. Kuhusu hivi nilivyo mimi mwenyewe sijui. Kwa sababu angekuwepo mama yangu ningemuuliza vizuri kwa nini mimi nipo hivi.
Wasukuma ndivyo walivyo.
Na swali moja na lingine ni kama sijui ni ushauri.
Naam.
Tuanze na ushauri nafikiri. Nimeona nafikiri pale tulikuwa tunaongea nikakwambia brand uliovaa ulishawahi kufanya nayo kazi na pia ushawahi kufikiria kufanya kazi kama ya Omodo, kama kuongea na akina Anspopa na akina Kenny, kwa sababu pia unapendeza.
Yeah. Yeah.
Labda ukivalishwa nguo fulani fulani unakuwa unapendeza sana.
Yeah.
And swali langu linaenda, ni ajali gani ambayo ulipata mpaka ikakupelekea kupata changamoto ya kuendelea na series za?
Kaa nje ya game. Okay. Ambacho kijui mimi nimeanzia huko pia kwenye fashion. Max anajua tulikuwa wote kama 2013. Sikuwahi kupanda stage kubwa za wale designer wakubwa. Kwa hiyo nilikutana na mtu mmoja anaitwa Balewa. Utakuwa unamkumbuka blaza yule. Akanambia wewe una muonekano mzuri sana, unaweza ukafaa kwenye matangazo. Huko kwenye fashion kwanza paache, njoo huku. Kwa hiyo yeye akanivuta huku.
Afu nikaona huku natumika sana kwenye matangazo na nikawa napata pesa sana. Kwenye fashion sasa na yule muda ukafanya mazoezi, maana mimi sipendi kufanya vitu vya kubahatisha bahatisha. Hata Max nilimwambia nimesahau zile jinsi ya kutembea. Lakini kwa sasa hivi siwezi kufanya fashion. Ya, kwa umri na majukumu ni mengi, kwa hiyo nitastiki kwenye entertainment. Lakini kingine kuhusu hilo swali niuliza la brandi, maokoto ndo tunashindwana tu. Napenda sana. Lakini mtu sana kwambia kupe 100,000 nakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nakuwa swali lingine kama sijalijibu. Okay, 2022 mwaka jana ilikuwa tarehe 20 mwezi wa pili. Siku birthday yangu ni tarehe 18 Februari. Kwa hiyo tulisherehekea na washikaji fresh, tukakesha. Tarehe 19 nikarudi kwangu. Pia nilishinda nyumbani, tarehe 20 nikashinda nyumbani. Kwa ajali ambayo nilipata nilidondoka chooni. Ya, kwa hiyo ile pale kidogo yani ni kama bingwa ndo naanza upya kama underdog. Kwa sababu nimekaa kama miezi 7 sifanyi kazi, sifanyi chochote. Nadhani kama kuna mtu amenifuatilia nakuwa na display sana zile dawa zile. Upande huu pia huwa unaniuma, labda sijui sababu ya baridi sometimes. Ya, kwa hiyo nilianguka chooni nikawa nilitoboka sehemu kama hii na alama hapa. Nilitoboka hapa na pia huu mkono uliingia kwa ndani. Kwa kidogo hiyo ilinirudisha nyuma, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu naamini alichonituma hapa duniani akijatimia, alinisaidia nikaweza kupona kabisa. Mpaka sasa hivi niko fit. Nilikuwa siwezi kupiga hata push up 2, lakini sasa hivi mjomba Max ananipigisha hata 10, 15 naenda. Kwa hiyo nimepona, namshukuru Mungu.
Mi swali langu Uncle Ziggy, ili mtu awe rafiki yako unazingatia vitu gani? Na swali la kwanza. Swali la pili, mtu aina gani ambaye huwezi kulala naye?
Cha kwanza inabidi awe real. Nikimkosea aniambie. Afu pia asiwe mtu fulani wa kukaa na vitu moyoni. Afu kitu ambacho labda let's say nimemkosea akakichukua tena akakipeleka labda kwa tano. Ni ngumu sana mimi kubondi na mtu wa hivyo. Kwa cha kwanza lazima awe real, afu pia awe na nidhamu. Yeah, kwa sababu tunatengeneza tuwe mabalozi wazuri. Kwa hiyo kama mtu hana vitu hivyo hatuwezi kubond. Swala pili.
Unaweza kucheza bila kusikia mziki kokote kwa kutumia hisia zako. Sekunde 3, nyimbo yoyote ambayo unaifahamu icheze kwa hisia na hakikisha kila mmoja anaburudika. Asante Ziggy, unaweza kurudi eneo lako ulipotoka.
Shukrani uncle Michael Jackson.